Naam, suala jingine ambalo linafanana na lililotangulia, tofauti ndogo tu. Je, upo uhalali wa kula nyama ya mnyama ambaye amegongwa na gari na alikuwa katika hali ya kukata roho na kuwahiwa kuchinjwa? Jawabu ni ile ile, madamu amewahiwa kuchinjwa kabla ya kufa, basi huyo anafaa kuliwa ingawa amegongwa na gari, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowataja wanyama ambao wanakufa wenyewe au kwa ajali au kwa kupigwa bila kuchinjwa kwamba hawafai kuliwa, wameharamishwa, ametaja hatimaye kwamba illa ma dhakkaitum, isipokuwa wale ambao mmewachinja, kwa maana mmewawahi kuwachinja. Aliposema Subhanahu wa Ta'ala, hurrimat alaykumul maitatu, mmeharamishiwa mnyama mfu, maana alikuwa amekufa mwenyewe, wadamu, na damu, wa lahmul khinziri, na nyama ya nguruwe, wama uhilla lighairi llahi bihi, na yule ambaye amechinjwa bila kutaja jina la Mwenyezi Mungu au kwa kutaja jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kama waliochinjiwa masanamu, waliochinjiwa majini na mfano wake. Walmunkhaniqatu, na yule kuwa amenyongwa, kanyongwa shingo yake akafa, basi vile vile hafai kuliwa. Walmauqudhatu, alikuwa amepigwa kitu kizito, kwa mfano kapigwa jiwe lilokuwa kama tumesema sio la kumwindia, la kumjeruhi, lakini kapigwa kitu kizito kama fimbo, gongo, jiwe, na akafa kabla ya kuchinjwa. Walmutaraddiyatu, mwenye kuanguka kutoka juu, ikiwa kutoka mlimani, kutoka nyumba ya ghorofa na mfano wake. Wanatihatu, na aliyepigwa pembe na mnyama mwenziwe akafa kabla ya kuchinjwa. Wama akala sabu'u, na yule ambaye ameliwa na mnyama muwindaji, ikiwa simba, ikiwa chui, ikiwa mbwa, ikiwa paka, na hata ndege kuna wanaowinda kama mfano vipanga na mfano wake. Ikiwa watamla, hapa inakusudiwa watakula baadhi yake, au ikiwa atamla baadhi yake halafu akafa kabla ya kuwahiwa kuchinjwa, basi wote hawa hawafai kuliwa. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala, illa ma dhakkaitum, isipokuwa wale wanyama ambao mmewawahi katika hao kuwachinja kabla ya kufa, ikiwa kaanguka, ikiwa kapigwa, ikiwa kapigwa pembe, ikiwa kaliwa na mnyama mwindaji, lakini akadirikiwa kabla ya kukata roho akachinjwa, basi huyu anafaa kuliwa. Kwa hivyo hata huyo aliyogongwa na gari inakuwa kama almauqudha, maana ilipigwa na kitu kizito kikamuumiza kiasi ya kwamba anaweza kukata roho kama hakuwahiwa kuchinjwa. Basi ikiwa atakata roho kabla ya kuchinjwa hafai kuliwa, lakini kama akadirikiwa kwamba bado yupo katika uhai na akachinjwa, inakuwa ni halali kuliwa. Na wanasema maulama, anajulikana kama bado yuko hai kama pana haraka, ikiwa bado anatikisika. Wengine wamesema hata akitikisa sikio au hata macho, yani vile vifuniko vya macho kwa vimetikisika au mkia, bali wengine wanasema hata ikiwa hakuna haraka, lakini kama na uhakika bado yuko hai, kwa maana pengine anahisi moyo wake unapiga akimshika. Kwa hivyo katika hali hiyo, madamu atamchinja ikatoka damu na angali yu hai kama yeye anavyomwona, basi anafaa kuliwa. Wallahu a'lam.